Kaba huyu.
Ndio nini tena kufuatana mpaka huko?
Kwa nini hamtaki kutusaidia?
Sio kama hatutaki kuwasaidia. Tatizo wale watu hawaonekani siku hizi huku shambani. Washapata hela, sasa hivi wanatembelea magari tu.
Hata kama nyie mna uwezo wa kuwafuatilia na mkatusaidia, tofauti na sisi.
Unajua hawa watu walivyokuja matembele walikuwa wanagawa matembele bure tu. Hata ukija kuangalia kwa sasa hivi biashara yetu imeshuka, sio kama mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi yani tunajitahidi sana kutafuta hela, yaani hata kuwafuatilia sawa, lakini tutajitahidi kuwatafuta.
Naomba tusaidie kabla huo mwezi haujaisha.
Sawa, tutajitahidi.
Kuna mama mmoja nimekutana naye bondeni hapo. Amenivagaa. Yaani, oh, si bustani yenu ina nini? Si ina siri gani? Ina nini? Sasa kasema huyu mama vipi?
Oh, mimi kuna mama nimekutana naye bustanini kule.
Leo hii?
Leo. Wewe ananiambiaje? Sijui kwenye shamba lenu la mboga mboga, sijui mwanangu amekula akapotelea kule, sijui kuna watu wengi wamepotelea.
Yukoje? Yukoje?
Ah, mweupe mweupe fulani hivi. Alafu
mfupi.
Mfupi.
Huyo huyo. Huyo alokutana na mimi.
Hivyo mimi ni remind yule mama.
Mwanangu, unajua haya mambo yanaongelewa kama yana serious fulani hivi unajua.
Alafu kweli unajua?
Yaani kweli hivi.
kama inakuja
Kwa sababu sio mara ya kwanza, yani unakumbuka kipindi kile tumeenda kwa mganga Langalanga yule msukula alotutokea. Kuna yule mdada mzimu, mzimu si kitu gani?
Nakumbuka.
Anatuambia maneno ambayo hayaeleweki. Yaani anaendelea na yale yale ya yule mama. Alafu kinachoumiza kichwa zaidi unajua ni kwamba mganga Langalanga hawezi kuingilia makazi yake kirahisi. Yule kaingiaje kwa makazi ya mganga Langalanga? Yaani mpaka najiuliza au mganga Langalanga anatuchezea.
Shikamoo.
Marahaba bibi, ujambo?
Jambo.
Tena afadhali nimekuona unaweza kuwa msaada wangu. Na wewe unashughulika kwenye hili bonde unalima lima mboga na wewe. Hivi hizi habari zinazovuma kwamba huko bondeni kuna bustani moja ya watu wanalima lima matembele na watu wakila hayo matembele wanapotelea huko. Wewe unaweza kuwa taarifa hizi unazo?
Hapana.
Wewe mtoto, usinifiche mwenzio, nisaidie mama.
Hapana, labda ningekuwa na taarifa ningekwambia, lakini sijasikia mimi.
Hiyo bustani ina watu kibao, ina mama, ina wamama watu wazima, ina mabinti, ina vijana wapo hapo. Ninapoongea mpaka mwanangu mimi mwenyewe yuko huko nasikia. Lakini kila tukizunguka hatujawahi kumuona wala kuwaona. Lakini taarifa zimezagaa kwamba watu wako hapo kwenye hiyo bustani. Sasa na wewe kwa sababu unalima huku, mimi naamini taarifa hizo utakuwa unazo. Niambie tu mwanangu. Kama taarifa zote uniambie, mimi nategemea unaweza kuwa msaada wangu mamangu. Na wewe ngelimeanza. Mbona shtuka shtuka nini?
Hamna. Hapana, hakuna.
Jamani kweli kuna mauzauza. Wewe tunaongea vizuri mama zangu unashtuka kama ilishugwa degedege vipi?
Sasa simwambie na wewe.
Nimwambie nini?
Mwambie ili tuogomboke wenzetu tumechoka kukaa mapolini.
Sasa wewe unaongea na mimi tena unaongea na nani tena? Wewe unaongea na nani?
Ah, ni mimi tu mwenyewe nimechanganyikiwa. Naomba niende.
Bwana mwambie nataka msaada wetu.
Huyu naye kachanganyikiwa. Mimi nitegemea atakuwa msaada wangu lakini akachanganyikiwa tena.
Bwana sisi tuko huku kweli, tuko wengi.
Ha!
Tuko watoto, watu wazima, tuko huko bwana, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tusaidie ndugu yangu, mbona watu acha?
Nini tena kufuatana mpaka huko?
Naomba unisaidie tena.
Msaada gani tena?
Mti wa kisamvu.
Mti wa kisamvu juzi tu umetoka kutumia mti wa kisamvu. Leo tena unataka mti wa kisamvu?
Naomba unisaidie. Kumbuka mimi ni binadamu kama wewe.
Ni sawa, lakini Kwa hali hii nimechoka. Ongeeni kwanza na huo mzimu wenu, akikubali nitafanya.
Nisaidie.
Siwezi kwa sasa. Naomba niende.
Mama mboga, kwa nini una huzuni sana namna hiyo?
Hamna. Mimi nimekumbuka nyumbani kwangu. Nimekumbuka familia yangu. Naona kwa sasa nateseka tu, hamna mtu wa kuihudumia. Maana nilikuwa mimi mwenyewe ndo kila kitu, mimi baba, mimi mama. Sasa mpaka sasa hivi inaishia hiyo familia huko nyumbani.
Usijali, Mungu yupo. Atakusaidia kwa hilo.
Mungu ya Mungu gani? Toka tumekaa hapa tuna muda gani sasa? Kama Mungu angekopa angekosa kutuokoa hapa. Mimi naona hata Mungu mwenyewe hayupo huko. Ana msaada na sisi kwa maana.
Usiseme hivyo. Hata hivyo ndugu zako washapata taarifa, pengine wanakuja kuiangalia familia yako. Usijali sana.
Hamna mtu ataacha kuangalia familia yake akaangalia familia yako kwako wewe. Yaani familia yangu najua inateseka tu huko iliko.
Tu wavumilivu, mzimu anaweza akatusaidia, akasema dada akipita atatusaidia.
Mimi nimeshachoka kuvumilia, nimeshachoka kumuomba huyo Mungu, na hata huyo mzimu mimi namuona kama hana akili tu kwa sasa. Kwa maana anachosaidia hana, anakaza kusema tusubiri hao wadada waje, watakuja lini? Huyo mzimu anatusaidia nini na yeye? Mimi sinaoni msaada wowote kwa sasa, nimeshakata tamaa. Nataka kwenda nyumbani kwangu tu.
Bibi yule. Oh, bibi yule. Hii. Bibi kwanza tumshtue. Bibi yule.
Mwanaidi njoo. Njoo. Njoo mwanangu njoo. Njoo.
Fika fikayo. Tukamwangalie.
Njoo, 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 njoo.
Shika bibi.
Watu na shida gani?
Bibi ndio anatafuta mizimu.
Mizimu ya nani? Mizimu ya nani nakuuliza?
Wewe unasikia unamuita mwana njoo, mwana njoo, afu mwana mwenyewe haonekani.
Kwa hiyo mwanangu mimi mwana ndo mzimu. Acheni ujinga nyie. Eh? Mbona mnanifuatafuata?
Sisi tulikuwa tunapita tu njia hapa.
Kwa hiyo kama mnapita kwa nini msipite sasa? Haya mengine yanawahusu.
Tulikuona tu hapa unaita njoo, njoo.
Alafu mtu mwenyewe hata haonekani.
Hebu nendeni poteni huko wajinga nyie. Mizimu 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 mnaijua nyie. Au mmetumwa nyie? Watu wadogo wanafuatilia mambo makubwa yanawahusu. Mizimu mizimu. Mizimu, mizimu mnaijua, mkiona mtaijua nyie. Waone sura zile. Haya sasa mshaniharibia jamani, haonekani tena mwanangu. Mwenyewe ningekuwa naondoka naye leo pengine pesa hivi toto sio bure, vimetumwa hivi. Vitoto vimetumwa hivi.
Umenifuata mpaka huku. Kwani wewe nani?
Nijui leo.
Unataka nini? Na unafanya nini kwa bustani yangu?
Shika.
Unaongea na nani?
Utamuona.
Hi! Kumbe mpo wengi.
Ah. Unataka kujua tuko wangapi eh?
Ina maana unajifanya hujui kama tuko wengi wenye bustani eh?
Shika na wewe.
Hi! Kumbe mpo wengi.
Kwani wewe hatuwezi kukaba huyu?
Unajua?